Sisi klabu ya Young Africans inafuata taratibu zote za usajili wa wachezaji na taratibu za mashindano. Mchezaji Mohamed Damaro ni mchezaji wa Singida Big Stars, na mchezaji huyu alipata usajili akiwa kama mchezaji mzawa Januari mwaka 2025, takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa uliopita alikuwa amesajiliwa kama mchezaji wa Kitanzania. Na katika utaratibu wa usajili ni kwamba ukisha msajili mchezaji unapata leseni. Ile leseni inakupa tafsiri ya kwamba mchezaji huyu ni mchezaji wa kigeni na mchezaji huyu ni mchezaji mzawa, kwa maana mchezaji Mtanzania. Kwa hiyo leseni ya Mohamed Damaro inasoma kama mchezaji wa Kitanzania kutoka Januari 2025. Sisi tukimtazama kwenye mifumo ambayo FIFA inaitambua inaitwa TMS, Transfer Matching System, ndio mfumo wa usajili wa wachezaji wote duniani. Mfumo ule unamtambua Mohamed Damaro kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya programu zetu za kitimu na tunasema tunahitaji mchezaji huyu na huyu na huyu, tukiweka maanani ya kwamba wachezaji wa kigeni wanatakiwa wawe 12, Mohamed Damaro kwenye mifumo ya usajili anasoma kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo wakati tunamuomba kutoka Singida mwaka mmoja baada ya kupata usajili huo, kwa maana Januari 2026, tulimuomba akiwa mchezaji ambaye anasomeka kwenye mfumo kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi kama Yanga ukituingiza kwenye hilo sakata utatukosea. Mchezaji huyu alikuwa anatambulika kama Mtanzania mwaka mmoja uliopita. Na zaidi ya hapo, usajili wa msimu uliopita ulimruhusu kucheza nusu ya msimu, kwa maana Januari 25 mpaka mwisho wa msimu akiwa kama Mtanzania. Na baada ya hapo usajili mpya wa msimu huu wa 25 26 akapata leseni mpya tena inayomtambua kama Mtanzania. Na leseni hiyo sisi Januari wakati tunamuomba kutokea Singida alikuwa anaitumia leseni hiyo inayotolewa na mamlaka husika. Na mamlaka zenyewe ni mamlaka zinazoendesha mpira Tanzania kwa maana TFF. Lakini kabla tunarudi nyuma tunaona akiwa na pasipoti ya Tanzania na tunamuona akiwa ametajwa kwenye press release kutoka uhamiaji, mamlaka inayotoa utaifa wa mtu ikimtambua kama Mtanzania.